Habari wapendwa, leo nitaonyesha jinsi ya kuhifadhi vitunguu saumu ambavyo vitakaa zaidi ya miezi hata 6 ukiweka kwenye counter tu, au unaweza pia kuweka kwenye friji. Ila kwenye friji sio lazima sana na haviharibiki kabisa. Mimi huwa napenda kuchanganya vitunguu saumu na tangawizi na pilipili. Sema kwa leo sitaweka pilipili. Hapa nina tangawizi, hii hapa, hapa nina vitunguu saumu, hapa nina blender na hapa nina mafuta ya kupikia. Unaweza kutumia olive oil au mafuta yoyote. Nitaanza kwa kuweka vitunguu saumu kwenye blender. Nimemaliza kuweka vitunguu saumu, kisha nitaweka tangawizi. Hizo hapo nimezikatakata. Kisha nitaweka mafuta. Mafuta yanasaidia kuhifadhi. Hakikisha vitu vyako havina maji hata kidogo. Kama unapenda unaweza kuweka chumvi, unaweza kuweka giligiliani, unaweza kuweka mchanganyiko wote unaotaka. Kisha nitaanza kusaga vitunguu vyangu. Kama unaona vitunguu saumu vinaanza kusagika chini. Mchanganyiko wetu umekuwa tayari. Kama unavyoona vitunguu saumu na tangawizi vimekuwa tayari. Nitavihamisha kwenye kopo, kwenye chupa kavu isiyokuwa na maji hata tone. Nimepata chupa mbili za nusu kilo zimejaa. Kinachofuata nitaweka mafuta juu. Hivi vitunguu vitakaa kabatini kwa muda wa zaidi ya miezi 6 na haviharibiki. Cha msingi usiweke maji kabisa. Hakikisha na chupa zako hazina maji wala mifuniko haina maji. Asanteni sana na washukuru pia kwa kuangalia. Hivyo ndio vitunguu saumu na tangawizi. Naenda kuweka kwenye kabati au unaweza kuweka kwenye friji, uamuzi ni wako. Hivyo vimesagika vizuri, imekuwa paste nzuri sana laini. Hiyo unaweza ukasaga jinsi unavyopenda wewe mwenyewe viweje, vinaweza vikawa vigumu,